Bana, as normal as usual, ni Jumanne nyingine tena ya stori za Cawabe. Mimi naitwa Akinda, nimekuja kwa my brother Haji. Ni aje mzee wangu?
Baba kama kawa.
Kama kawaida.
Barida mzee.
Unyama.
Kama kawa kama dawa.
Afya sasa hivi naona imetengamaa mzee wangu.
At least sasa hivi bwana tunaweza tukaongea lugha moja mzee wangu.
Yes.
Wewe kasi kama walinitupia kitu.
Walikupiga kizinga.
Ah, si mchezo. Sasa hivi tuko sawa kabisa.
Yes.
Ndio.
Sawa mzee wangu. Kwa siku ya jana Diamond alitizi video ambayo ikimuonyesha anaimba wimbo mpya na baadaye sana akaja kuachia, na hii ni mara baada ya siku takriban 116 mara ya mwisho kutoa wimbo wake wa Sasampa. Kwa ujumla, kama wewe jicho lako la kichambuzi, umeona nini kwenye wimbo wa Natulizana?
Natulizana ni ngoma ya Bongo Flava, pure Bongo Flava ambayo imetoka kwenye msimu wa mahaba, mapenzi.
Yes, Pili.
Yes, na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua sana kucheza na hiyo ile misimu, season kwenye ngoma.
Misimu hiyo. Yes.
Ah, mbaya sana. Kwa hiyo mimi nitamshangaa mtu anasema hakustahili kutoa wimbo wa aina ile.
Yes.
Labda pengine tuichambue ngoma yenyewe, lakini kwenye issue ya muda na aina ya mziki ambao umetoka, it's perfect kabisa. Ni I mean, tuko kwenye Valentine season, kwa hiyo ni mwezi wa mahaba, so mwisho wa siku ni rahisi zaidi ngoma kupata challenge kwa watu ambao wanapendana, wapenzi na nini, sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ni perfect, na kumbuka hii ni comeback ya Diamond.
Yes, mara baada ya miezi mitatu tangu mwaka uanze.
Toka mwaka umeanza, since ile issue za fanyeni kazi zitokee mpaka hapa sasa hivi hakuwa ametoa ngoma yoyote ile.
Yes. Yes, hakutoa
Kwa hiyo hii ni kama comeback yake, na mimi namuelewa comeback kuja na muziki wa Bongo Flava kwa sababu muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao umedominate Tanzania, na Diamond ana historia nzuri sana kwenye kutengeneza hit song za Bongo Flava.
Bongo
Kama unakumbuka, tutaanza na Zuena, ilibasti sana, lakini vile vile tulienda na Nani ikabasti ya juzi.
Yes.
Tulienda sijui Nitafanyeje ikafanya vizuri, Msumari ikafanya vizuri, pamoja na ngoma zingine nyingi.
Msumari pia.
Kwa hiyo ni wimbo perfect ambao kuanzia wasanii wa Tanzania, lakini vile vile mashabiki wa mziki aina ile ya nyimbo huwa wanazipenda sana. That's why unaona hata Mwana FA pia ni muumini wa muziki wa Bongo Flava, akashare ile ku appreciate na kuonesha how much jamaa amefanya kitu noma sana.
Yes, akashare.
Kwa hiyo kwenye hilo amefanikiwa kusema za ukweli. Japo ukisikiliza ngoma ile, mimi sikufichi, mimi nasikia msumari mle kwenye ile ngoma.
It's kama amerudia rudia fulani.
Kuna nasikia touch zile za msumari. I don't know, unajua sometimes wasanii wanakuwa na mtindo fulani. Wakiona wametoa ngoma imetembea, ngoma inayofuata mara nyingine huwa hazichezi nje sana na aina hiyo ya muziki.
Atajaribu kugusa mle
Sasa kwa mtu kama Diamond, namna ambavyo anasifika kwa ubunifu, mimi kwangu hapana. Alipaswa tuletee product nyingine mpya kabisa ambayo Kabisa kabisa, na ukizingatia hii ni comeback brother.
Ngeni kabisa masikioni mwa watu. Yes.
Ujio mpya. Mimi nilikuwa nimekaa, hata kuna siku nilizungumza nikasema Diamond anaweza kakaa kimya, lakini comeback atakakuja naye atapinduka, sisi wenyewe tutashangaa.
Tutashangaa, yes.
It's okay, ni holiday season, I mean ni Valentine season. Lakini alipaswa kutuletea wimbo mwingine wenye ladha tofauti kabisa, lakini ni wa Valentine.
Yes.
Kwa hiyo kutuletea hii, ukisikiza unasikiza kama vile Msumari part 2.
Yes.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo hiyo inaweza ikapoteza, kuna namna inapoteza credibility na ule ubaya wa Diamond ambao siku zote sisi tumekuwa tukiuzoea.
Pengine haja tunaweza tukasema au kuna pengine Diamond Platnumz ameamua kutoa ngoma hii ya Natulizana kutokana labda na pressure ya mashabiki na watu ambavyo walikuwa wanaongea kwamba kwa nini Diamond atoe ngoma mpaka sasa hivi na msimu wa Ramadhani unakaribia, pengine hatutamsikia mpaka Ramadhani kisha, pengine hii ndio sababu imemfanya atoe hii ngoma.
Ah, hamna, sio sababu, kwa sababu Diamond asikilizagi maneno ya mashabiki. Ndo yuko hivyo.
Yes.
Mimi nakwambia kweli, hata yale maneno sijui kipindi kile ya fanyeni kazi, sijui Watanzania wamereact, usikute mwenzio hana hata yani hata hawazi.
Huo mpango, yes.
Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo na kutoa ngoma ni kwenye mipango yake. Nimeanza kuzungumza before, ni mtu ambaye anapangilia vizuri sana misimu.
Yes.
Msimu wa shida atatoa ngoma za shida, msimu wa japokuwa sasa safari hii hajatoa ngoma za namna ile kama zile za nani zile ambazo alitoa mwaka Mwaka 2025 mwanzoni, makina Zuena yale, umeelewa eh? Safari hajatoa kwa sababu ya hii scenario ambayo ilikuwa imeendelea ya kisiasa. Kwa hiyo hii ni plan kabisa, amekuja na hiyo ngoma.
Sawa mzee wangu. Kitu kingine ambacho natamani kufahamu toka kwako, tofauti na jinsi ambavyo wewe umeisikiliza ngoma kuonekana kwamba inafanana fanana na Msumari, mashairi kama mashairi na jinsi ambavyo yeye amecheza mle ndani, huko upande wako umeonaje?
Kukosa ubunifu. Yeah. Mimi nikiona msanii amerudia melody, amefanya kitu cha namna ile ile, ama kama kuna vitu vinataka kufanana, na namweka kwenye engo hiyo, which is Diamond hatujamzoea huko. Yaani unajua kuna mtu akifanya kitu, ah bwana, it's okay. Lakini kuna mtu mwingine kutokana na namna ambavyo sisi tunamjua, akizingua hata kidogo tu, tutakusema sana. Hii mimi narudia, hii ndo project ya comeback ya Diamond. Ngoma yake yeye mwenyewe. Ngoma sio mbovu. Naomba watu waelewe hiyo. Sijasema ngoma mbovu.
Mbovu, yes.
Na hata niliona maoni ya watu kwamba ah bana, ngoma ya kawaida. Ngoma sio ya kawaida na itaenda kufanya vizuri sana. Lakini kwa nini tupate ladha ambayo ya ngoma za nyuma ambazo tayari zishafanyika? Yaani hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Ni kwamba ubunifu unapungua, hatuwezi kutengeneza kitu kingine bora ama vipi? Kwa hiyo Diamond aendeleze ile strength yake ya kubuni mambo, kuja na vitu tofauti wakati wote. Tusisikie vitu vile vile. Niliwahi pia kucomplain kuhusu ngoma ya Zuchu na Diamond, ilikuwa inaitwaje, ambayo inasikika kama Kwangwaru. Walishawahi kuchukua beat ya Kwangwaru kama unakumbuka, Inama kama sijakosea.
Na Zuchu mwenyewe Stukizi ndio alisema kwamba Zuchu yeye ndo
aliitaka ile beat. Sasa kwa nini turudie rudie vitu wakati tuna uwezo wa kucreate mambo mengine makubwa zaidi? Kwa hiyo concern yangu mimi ni hiyo. Tusirudie rudie vitu. Ni icon Diamond, dunia inamtazama, Tanzania inamtazama. Itakuwa poa sana kama atakuwa analeta vitu vipya zaidi.
Pengine ngoma ya Zuchu na Diamond, bora ya Zuchu kuliko Diamond Platnumz.
Kwa maana ya kufanya comparison ya Zuchu na sasa hapana, huwezi kusema bora ya Zuchu. Huwezi kusema bora ya Zuchu. Zuchu unajua beat ile imekuwa imekopiwa na ku paste. Diamond ukisikiliza wimbo ule ambao wimbo huu hapa watu tunatulizana, ukisikia una vinasaba fulani, kuna namna kama unasikia melodies za kufanana, sio, umeelewa?
Yes.
Lakini vile vile ni kama vile kuna vitu vya kufanana kwenye wimbo uliopita. Tofauti na Zuchu na Diamond, ile imekuwa tumekopi na kupaste. Kwa hiyo ya Zuchu ilikuwa babu kubwa, ilipitiliza na hata mjadala wake kwenye social media ulienda viral zaidi. Yeah.
Sawa mzee wangu, media houses za Bongo na mashabiki pamoja na wadau wa muziki wa Tanzania, ni kwa asilimia ngapi hawaupendi mziki wao kutokana tukilinganisha na kile ambacho
sana tena hii nilikuwa naitaka hiyo. Shout out kwa my brother Kim Kaindo. Amezungumza kitu poa sana na hicho ndicho ambacho hata mimi nilikuwa nikikizungumza kwenye uchambuzi wangu pamoja na masomo andiko. Nikawa nimesema man, nonsense kabisa. Mtu anakwambia wasanii wa Tanzania wana cha kujifunza kwenye show ya Davido.
Kikubwa sana.
Cha kujifunza kipi? Watu wanakuza mambo. Show ni ya kawaida ile. Mimi nakwambia ukweli. DM yangu mimi na watu wengi ambao walienda na walikaa VIP. Walikuwa wananipa evidence ya kwamba bwana, kwa kweli ilikuwa kawaida.
Ni vile Davido.
Wasanii wa Tanzania Ehe, kwa sababu ya international musician, unanielewa, mkubwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani kwenda kumuona Davido. Lakini vile vile unaelewa pakati kulikuwa na issue za kisiasa, muziki na siasa, umeelewa? Watu wengi kama unakumbuka Davido show yake, kama sio sijakosea, Marekani, wakati ana perform kuna bendera ya Tanzania ilinyoshwa, ikaonekana Davido ndo msanii wa maana zaidi kaliombea taifa la Tanzania, which is not true, haikuwa hivyo. Kwa hiyo watu wengi walienda kwa Davido na hiyo, mark my word brother, walienda kwa Davido Kuwakomoa wasanii wa Tanzania. Na watu wengi wanasema show ya Davido kali na wasanii wa Tanzania wajifunze kuwakomoa wasanii wa Tanzania. Sio kwamba alichofanya Davido wasanii wa Bongo hawajawahi kukifanya. Ama bro, Nigeria walimuita Diamond hivi ni Nigeria wapi ile alienda kuperform kwenye, kama sijakosea, CAF. Mr Electricity brother. Ni umeme kwenye stage. Performance zake Diamond anacheza, Diamond ana energy na kila kitu. Watu wanakuja na hoja eti kwa sababu hajasema mikono juu, asiyenyosha mpige bao, kushoto kulia.
Mikono juu. Yes, kushoto kulia.
Ndo unawavua utu wasanii wa Tanzania kiasi hicho. Kwa hiyo Media House Tanzania walio entertain hivi vitu, watangazaji, wachambuzi, mashabiki wanao entertain hivi vitu, mimi nawapa ile NB ya Sugu.
Kwa sauti ile ile.
NB ya Sugu ile ndo aichukue. Kwa sababu haiwezekani. Unajua wasanii wengi wamejitengeneza, watu wamepambana kufika hapa. Na mimi nikwambie kitu brother, issue ya mashabiki wa Tanzania kuwakataa wasanii wao haijaanza eti kwa sababu mwaka jana kulikuwa na issue za kisiasa. Uongo. Mashabiki wa Tanzania always back in the days wamekuwa na tabia tu ya kuwadogosha wasanii wao. Diamond ana historia. Interview moja amefanya Ben Pol juzi. Anasimulia Diamond alikuwa anatupiwa viti sijui leaders sijui wapi.
Alipigwa mawe kule. Yes.
Miaka hiyo, sio mwaka jana brother. Mimi mwenyewe nishamshuhudia Diamond Ifakara Morogoro nyumbani kwetu, bado niko mchalii.
Chalii.
Diamond anakuja kuperform, nenda kamwambie ya moto. Diamond sawa, watu wanapenda ngoma zake, lakini anapanda kwenye stage anazomewa. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ipo kwenye game miaka mingi. NB ya Sugu achukue.
Kwa sauti ile.
Wanazingua miayusho. Mimi nakwambia big time. Davido show yake kwanza alikuja yuko down. I don't know, maybe kwa sababu ya issue ya Grammy. Unaelewa? Na bila shaka baada ya kutoka kwenye Grammy, hii ndio ilikuwa show yake ya kwanza.
Ya kwanza.
Ukiachana na show ya Grammy, obvious maybe labda alichokutana nacho pale ground na nini, namna ambavyo vitu vimeandaliwa. Fuatilia show nyingi za Davido ambazo anazifanya kwenye mataifa mbalimbali. Bro, Davido show zake ni very classic. Anafanya kwenye arena, anafanya kwenye viwanja vikubwa. Umeziona footage za pale kaka?
Yes.
Kile kiwanja kimefanywa na wasanii wengi sana. Lakini believe me or not, wasanii ambao walikuwa wamepanda pale walikuwa wana deserve, ilikuwa hadhi yao. Davido sio hadhi yake pale. Na ndio maana mimi nilikuja na hoja uwepo wa arena. Nasikia sikia inajengwa Dodoma sijui wapi, japo sina taarifa rasmi, lakini itasaidia sana kutuondolea aibu za namna hii.
Za namna kama ile. Sawa mzee wangu, tuame hapo, tuame sasa kwa Harmonize. Oh, Harmonize mara baada ya ukimya wa muda mrefu sana akashare post ambayo yuko yeye na Kajala na wakiwa wanasikiliza ngoma kwa pamoja. Lakini ukiachana na kuwa kwenye penzi hilo hapo, hatujamsikia kabisa kwa muda mrefu sasa hivi. Pengine changamoto inaweza kawa ni mapenzi au yeye mwenyewe tu hajaamua kuachia vibao.
No, Diamond anaachia ngoma.
Harmonize.
I mean, yes, Harmonize anaachia ngoma. Na kama nadhani zile tracks zake tatu alizozitoa siku za hivi karibuni, na Mbosso December na Mbosso ile imeenda zaidi.
December.
Kuna hiyo 60 sijui 60 round.
60 round, yes.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo anaachia kazi, japokuwa sasa hivi amekuwa mtulivu kidogo, na mimi being honest, mimi nampongeza. Unajua Harmonize alipofika ashajitengeneza kiasi kwamba akifanya jambo lolote lile linaondoka kwenye social media. Hata kama wasanii wachache sana wana hiyo kitu. Yupo Diamond, yupo Harmonize. Hata asipofanya kitu chochote, asipotoa ngoma, still story zake zinazungumzwa. Kwa hiyo amewini sana. Wame release sasa hivi wako pamoja, wamerudiana tena na Kajala. Kauli yangu moja tu ambayo nilikuwa nimesisitiza, hakuna mapenzi sasa hivi Harmonize na Kajala, na hamna ndoa pale.
Kwamba kuna nini sasa? Mbona kama wanaonekana wako serious sana raundi?
Wanapendana, lakini ndoa sioni. Wanachotakiwa kufanya kupitia mahusiano yao wafanye biashara. Yaani watengeneze pesa kupitia mahusiano yao. Hivyo wewe unavyoangalia Harmonize anaweza kamuoa Kajala na wakatulia kwenye ndoa miaka 5 au mpaka ndo wakazikana wale kweli.
Mpaka uzee.
Tunaijua industry, tunazungumza vitu vya ukweli. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanapaswa kukielewa ama kukifanya ni kutumia hiyo hiyo platform kutengeneza pesa.
Kama ambavyo unamuona Jux na Priscilla. Jux amepenetrate Nigeria, kuna mchango mkubwa wa Priscilla. Priscilla analeta bidhaa zake Tanzania kwa mchango mkubwa na East Africa, kwa mchango mkubwa wa Jux. Umeelewa sijui?
Yes.
Wanaandaa movie, zile ni pesa brother. Kwa hiyo hata hapa Bongo tayari Harmonize na Kajala wana historia nyingi. Kuna vitu watu wanatakiwa kuvijua. Mambo ya zima taa yale. Unatengeneza documentary ambazo watu watakuwa wanazifuatilia, hizo zote ni pesa. Ukiachana documentary, kuna hizo podcast ambazo zimekuwa zikifanyika, zote hizo ni pesa. Sijui kama umeelewa kaka.
Yes.
Kwa hiyo watumie mfumo huo kuleta pesa. Imagine leo hii penzi la Harmonize na Kajala lilivyokuwa powerful Tanzania na East Africa, waandae event ya Valentine ambayo inafanyika pengine Coco ama sehemu nyingine yoyote. Kama sio Coco basi sehemu ambako pamezibwa watu walipe hela kwenda kuwaangalia.
Watajaza sana.
What if? Lakini mimi hivi vitu sivioni kwa Harmonize. Mwisho wa siku naona Harmonize anatumika tu na Kajala pamoja na Paula. Ametengeneza tangazo hilo sijui la nini. Kaliposti sio muda mrefu hapo, sijui anapeleka bidhaa gani. Kwa hiyo iwe win-win situation. Watumie mahusiano kutengeneza pesa, na mahusiano mengi ya celebrity, amini ya mastaa duniani huwa yanalenga yanakuwa kwenye mtindo huo. Tupate pesa. Isiwe tunakupenda na kupenda kesho mmeachana, inakuwa haina faida yoyote. Kwa hiyo naziona pesa nyingi kwenye penzi la Harmonize na Kajala.
Kama wataamua kutumia mahusiano yao kama biashara sasa. Yes. Kwenye upande huu hapa wa mwezi huu hapa wa mahaba, huu mwezi wa pili huu, pengine Harmonize alitakiwa kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki zake.
Muhimu sana. Muhimu sana. Tena umeona hata mimi nakwambia hata Diamond hakupaswa yani ingekuwa ni kuna zamu ya kutoa ngoma ama kuja na project, Diamond atakiwa asubiri asitoe ngoma yake mpya ya Valentine. Amwachie Harmonize na Kajala. Harmonize na Kajala wamerudi kwenye wakati huu wa Valentine, ambapo dunia inazungumza mahusiano na mapenzi, which is penzi lao nimesema hapa ni very powerful. Watu wengi wanalipenda. Baada ya kurudiana uliona ile watu walivyokuwa wanatoa zile comment, tumefly tumefly. Hii inaonyesha kwamba hao watu wana watu wengi wanawafuatilia. Sio umeelewa? Kwa hiyo Harmonize kwenye msimu huu wa Valentine, ndamshangaa sana asipokuja na ngoma special kwa ajili ya Valentine. By then nimeona wametizi hapa kwenye gari na Kajala. Umeelewa sijui?
Yes.
Kitu cha namna ile watoe, lakini pia waje na project maalum ambayo itahusisha mashabiki wao kukutana na mashabiki.